Permanent. What the Lord has done for me, it shall be oh permanent, shall be permanent.
It shall be permanent. It shall be permanent.
What the Lord, permanent, yeah, permanent, say permanent,
What the Lord has done for me, it shall be it shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent.
permanent, oh permanent, say permanent, yeah, permanent, what the Lord, yeah, permanent, say permanent, yeah, permanent, yeah, what the Lord for me, permanent, say permanent, permanent, yeah, what the Lord for me, oh, it shall be permanent.
It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for it shall be permanent.
Hallelujah. Somebody celebrate Jesus. Pigia tu Yesu makofi, celebrate Jesus.
Hallelujah. Amen.
Pigia tu Yesu makofi. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. I want us to praise God.
Hallelujah.
Hallelujah. I want you to prepare yourself.
Amen.
I want us to praise God. Hallelujah.
Amen.
In a mighty way. This is a youth service. Hallelujah. This is a youth service.
Amen.
You're supposed to, tunafaa tuifanye tofauti sana. Hallelujah. We are doing this for God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We are doing this for God. Somebody celebrate Jesus. Pigia tu Yesu makofi, makofi.
Hallelujah.
Celebrate Jesus.
Hallelujah.
Celebrate Jesus. Pigia tu Yesu makofi.
Hallelujah. Amen.
Haleluya!
Amen.
Hiyo haitoshi jamani, ongeza makofi jamani.
Hallelujah.
Haleluya! Mpe Bwana shangwe na vigelegele jamani. Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Haleluya! Cheza tu kwa Yesu kidogo, cheza tu kwa Yesu kidogo jamani.
Amen.
Haleluya! Acha tumchezee Mungu wetu kwa kuwa anastahili sifa zote na utukufu. Huyu Mungu ni wa ajabu na huyu Mungu ni wa milele. Oh, ni kazi ya mikono yako, ni kazi ya mikono yako, ni kazi ya mikono yako, ni kazi ya mikono yako. Sisi sote, sisi, oh, ni kazi,
Sisi sote ni kazi ya mikono yako.
oh, sisi sote.
Sisi sote
Ongeza tembo kidogo.
ni kazi ya mikono yako.
Oh, sisi sote, sisi.
Sisi sote
Mimi na wewe ni kazi ya mikono ya Mungu.
ni kazi ya mikono yako.
Oh, sisi sote
Sisi sote
ni kazi.
ni kazi ya mikono yako.
Haleluya.
Amen.
Tunataka tuende that western part. Haleluya, haleluya.
Amen.
Tupige nyimbo mbili vile Roho wa Mungu atatuongoza. Haleluya. Nataka nione mabeka kwa Yesu. Hii haina mambo mengi. Weka tu hivi. Tuongeze tembo baba. Sikia muziki wa Yesu.
Kuchukua nafasi. We thank you Jesus. Tunakushukuru Bwana. Unaweza, unaweza. Unaweza, unaweza. Oh, thank you Lord Jesus. We thank you Lord. Wewe ni Mungu wetu na wewe ni Baba wetu. Unastahili sifa zote na utukufu. Yesu wangu, umeiponya roho yangu. Wewe kweli ni wa ajabu, na mimi nitakushukuru. Yesu wangu, umeiponya roho yangu. Wewe kweli ni wa ajabu, na mimi ninakushukuru. Yesu wami, Yesu wangu, yeah, umeiponya
Umeiponya roho yangu,
oh, wewe kweli ni wa ajabu, na
nami nitakushukuru.
oh Yesu weye, yeah.
Umeiponya roho yangu,
Umeiponya roho yangu Bwana. Oh,
nami
Baba, tumeungana wana wako na kukusanyika mbele zako kwa ajili ya utukufu wako Baba Mungu, tukasahau matatizo yetu na shughuli tulizo nazo, tukaona ni vyema tuje kwako Yesu, we Yesu wangu.
Umeiponya roho yangu,
Oh, wewe kweli ni wa ajabu, na mimi nitakushukuru. Oh, Yesu we, Yesu wa Yesu,
umeiponya roho yangu,
wewe kweli ni wa ajabu, na mimi nitakushukuru. Yesu we, Yesu wa, oh, umeiponya roho yangu. Wewe kweli ni wa ajabu, na mimi nitakushukuru. Hallelujah, Lord Jesus, we thank you. Tunakushukuru Bwana kwa wema wako. Tunakushukuru kwa fadhili zako. Just lift up your hands before the Lord as we worship and praise Him. Lord, we thank you for the power of your living word. We thank you, the Lord of Lords. We thank you, the Lord of Hosts. Tunakutukuza, tunakuabudu. Kila mmoja kama una mikono inua tu mbele za Bwana. Si jambo la kawaida. Kuna wengi walitamani wainue lakini hawakuweza. Kuna wengi walikumbana na ajali hawana mikono, lakini wanatamani wakati huu wangekuwa tu wameinua. Wewe Mungu amekupa nguvu na neema ya kuinua. Inua tu ukamwambie Bwana ni asante. Inua tu ukamwambie Bwana ni asante. Inua tu ukamwambie Bwana ni asante.
Somebody just tell God thank you. Ambia tu Bwana ni asante. Father, we say thank you Jesus. Tunakupa sifa Bwana. Tunakuabudu Bwana tukisema wewe ni Mungu Bwana. Pokea sifa Bwana, pokea sifa mfalme wa ajabu. Pokea sifa mfalme wa ajabu Bwana. Wewe ni Mungu Bwana. Wewe ni Mungu Bwana. Receive all the praise. Receive all the worship, my Father. Oh. Yeah. Yeah. Ah. We lift your name higher, higher than all. We lift your name higher, higher than all. We lift your name higher, higher than all. We lift your name higher, higher. Oh, we lift your name, we lift your name higher, higher. Jesus, we lift your name, we lift your name higher Your name, we lift your name higher, Lord. Oh, we lift your name higher, we lift your name higher, Lord. Oh, we lift your name higher, we lift your name higher. Oh, higher, Jesus, we lift your name higher, higher, yeah, higher, higher. We lift your name higher, say. Yeah, we lift your name, say. We lift your name higher. Jesus, we lift your name, say. We lift your name higher. Jesus, higher, say. We lift your name higher. Oh, we lift your name higher. We lift your name higher, higher. Jesus, we lift your name higher. We lift your name higher, higher. Oh, Jesus, we lift your name higher. We lift your name higher, higher. Say, Jesus, we lift your name, say, higher. Jesus, higher, higher. We lift your name, hey, higher. Jesus, higher, say, we lift your name higher. Oh, we lift your name higher. We lift your name higher, higher. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, oh, nangojea malangoni pako Yesu, oh, oh. Nasubiri malangoni pako Yesu, eh. Ah. Nangojea malangoni pako Yesu, oh, oh. Nasubiri malangoni pako Yesu. Somebody say, nangojea, nangojea malangoni pako Yesu, oh, nasubiri, say, malangoni pako Yesu, oh, nangojea malangoni pako Yesu, yeah, nasubiri, say, malangoni pako Yesu, yeah, nangojea malangoni pako Yesu, yeah, nasubiri, yeah, malangoni pako Yesu, yeah, nangojea malangoni pako
Yesu.
Nasubiri,
Nasubiri malangoni pako Yesu,
nangojea,
nangojea malangoni pako
Yesu we, nasubiri, nasubiri malangoni pako Yesu we. Baba, tunangojea malangoni pako na bado tunasubiri malangoni pako. Wewe ni Yesu wetu na wewe ni Mungu wetu. Wewe ni Mungu, hakuna kando aliye kama wewe. Tunakutukuza, tunakuabudu. Katika sifa na maabudu tumekuona. Tunatangaza wakati huu Bwana, neno lako linapoingia Baba, likafungue moyo wa mtu mahali hapa. Neno lako linapoingia likalete upya kwa maisha ya mtu. Jehova, ninatangaza siku ya leo, hakuna roho ambazo zitajituma, hakuna madhabahu yatakayojituma ya giza ambayo yataweza kumshinda mtoto wa Abundant Deliverance Ministry katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunasema ni asante, ukapokea sifa zote na utukufu lako linapoingia Bwana, mimi ni chombo tu, ukanitumie kwa utukufu wa jina lako, tunaomba na hata kuamini. Amen, amen, amen. Mpe Bwana makofi ya kutosha. Hallelujah. Pigia praise and worship team makofi. Acha wivu wewe. Acha wivu. This is my team and this is our team. Makofi ya kutosha. This is our team and this is my team. Hayo makofi hayatoshi. Can you imagine our spiritual father is still standing, yet the entire church tumeketi. Ambia mwenzako, this is so amazing. Mwambie this is so amazing. Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hivyo basi karibu kwenye kiti chako. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Niwaambie siri moja. Mimi nishaanza kuhubiri. Usingoje kingine zaidi ya hii. Unapoenda kwa nyumba ya mtu ama kwa ofisi yote ama umekaribishwa mahali, usiketi kabla hujaambiwa. Haleluya. Hata kuwe vipi usiketi, subiri upewe hiyo heshima ya kuketi. Bwana Yesu apewe sifa. Katika vimbelembele vyetu huwa ina happen, hata mimi huwa naenda kwa rafiki najikuta pa nimeketi, si tumeshazoeana, lakini huwa inatuzuilia mambo mingi. Bwana Yesu apewe sifa. Uliza mwenzako, are you ready to receive from the Lord? Sauti ya watu wawili jamani. Na this church is over a million people. Nataka nisikie sauti ya mtu mahali. Mi hupenda kuzungumza na kuhubiri na mtu, kwa sababu ujumbe wa Mungu unapokuja uja personal kwa ajili ya maisha ya mtu. I won't take much of your time. Roho wa Mungu aniongoze kabisa, nikimbizane na muda. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ujumbe wetu ama mahubiri yetu, if you want to be great, ishaanza kwa wale wanaoandika, if you want to be great, be ready to fight. Turn to your neighbor or your friend, your brother, your sister, your mom, your dad. Tell him or her, if you want to be great or if you want to be a great person, be ready to fight. Mwambie be ready to fight. Hallelujah. Watu wengi hatupendi kupigana. Hello? Hello? Tunachukulia maandiko kwa ajili ya kucover our weaknesses. Tunasema Yesu alisema upigwa huku geuza huku. Utapigwa huku geuze huku, arudia huku urudishe huku. At the end you will die. Hallelujah. Maandiko kuyasoma tu as a newspaper or as a novel hauwezi ukayaelewa. Bwana Yesu apewe sifa. It needs a lot of understanding and revelation. Roho wa Mungu akufunulie zaidi about the scripture and what is written in that scripture. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. How many of us today we are ready to fight? And before this service comes to an end, utakuwa umekuwa tayari na umejiandaa kwa ajili ya kupigana. Ambia mwenzako ujumbe ni wangu. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. From the book of 1 Samuel chapter number 17 and verse number 32. Msomaji wetu ukifika tu pale, just say amen and we shall be blessed in Jesus' name. Hallelujah. 1 Samuel chapter number 17 and verse number 32. Any English translation please? Ani utaanza alafu tutapata pia translation ya Kiingereza kwa yule ambaye yuko nayo.
Samueli wa kwanza 17:32.
Soma 1 Samuel chapter 17 verse 32. Nasema Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi,
Hapo tu 32. Rudia tu back hiyo 32 pekee. Don't go to 33 please.
nasema nitarudia tena, sema Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu.
Amen.
Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Amen.
Translation, English translation. Raise your voice please.
1 Samuel chapter 17 verse 32. It says, And David said to Saul, Let no man's heart fail because of him.
Amen.
Thy servant will go and fight with the Philistines.
Repeat that verse again.
1 Samuel chapter 17 verse 32. It says, And David said to Saul, Let no man's heart fail because of him.
Yes.
Thy servant will go and fight with the Philistines.
Amen. And David replied or said to Saul, let no man's heart fail, for I will go and fight for them. Praise God. This word is talks about some people. But nitaweka msingi kwa ajili ya watu wawili ama mtu mmoja, baadaye tukiendelea kuongeza. Bwana Yesu apewe sifa. Daudi anaondoka. Unaposoma mstari wa pale juu ama hapo nyuma, Daudi hakujipata tu kwa vita, he was being sent na babake kwa ajili ya kuwapelekea ndugu zake chakula. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini anapofika kule anakuta mambo si kama vile alivyokuwa ametarajia. Jina la Bwana litukuzwe. Daudi anakutana na nduguze katika kongamano lile la kivita. Katika kusikiza kwake ama upelelezi wake, kuna watu wanazungumza kuhusu Mfilisti mmoja ambaye amekuwa tisho kubwa katika Israeli nzima. Haleluya. Maandiko yanasema Daudi akasikiza na akauliza, na huyu mtu ni nani? Wakamwambia. Baadaye akazidi tena kuulizia, na mfalme anasema nini kuhusu huyu mtu? Wakamwambia, yeyote atakayemwangamiza Mfilisti huyu, mfalme ameagiza kumpa binti wake akamwoze ama akawe mkewe. Haleluya. Haikutoshea pale. Watu wakachukua sasa nafasi wakapelekea mfalme Sauli aliyekuwa anaongoza Israeli wakati huo. Wakamwambia kuna kijana mdogo mmoja ambaye kwa umbo lake ni umbo nzuri kabisa. Akaitwa. Alipoitwa Daudi, maandiko yanasema ya kwamba Sauli akamwambia, utaenda kupigana? Daudi akamwambia, wacha moyo wa mtu yeyote katika Israeli usizimie, kwa sababu nitaenda kwa ajili ama kwa minajili ya kuwapigania watu wa Mungu ama taifa la Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Sauli akaanza kumwambia Daudi maneno sasa, mstari wa 33 ambayo tutasoma kwa ajili ya muda. Akamwambia, mbona uende kupigana na hata hujawahi kuwa hata katika pigano moja? Bwana Yesu apewe sifa. Wakati ambapo Mungu anakuinua, utaanza kukutana na oppositions wakati ambapo unataka kuinuka. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndipo nilianza kukuambia katika ujumbe huu ama katika kichwa hiki ya kwamba if you want to be a great person in life, you have to fight. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mambo hata oppositions zikuje vipi, usiruhusu zikakurudisha nyuma. Kuna mambo hata setbacks zije vipi, usisikize sauti yake. Kuna mambo hata discouragement zinakuja kukurudisha nyuma. Kataa na ufocus mahali ambapo umejitoa mwanzo, na kwa sababu unataka kuwa mtu mkubwa ukaingia katika vita. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kuweka hii wazi kabisa. Kuna mambo ambayo unaanza kujiuliza ukiwa umeketi pale. Nitapiganaje na mtu ambaye ameenda boxing, ameenda training? Huyu mtu ataniangamiza ama ataniua? It is not that way.
Bwana Yesu apewe sifa. Nimeweka ujumbe huu kwa mambo mawili. We have physical fight or physical war and spiritual war. Bwana Yesu apewe sifa. For you to win the physical war, you have to activate it to spiritual war. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima uactivate vita hivyo katika ulimwengu wa kiroho ili uweze kushinda. Haleluya. Mara mingi tunaenda vitani kupigana without having no any activation. Na hapo tunajikuta tumeanguka. Hapo tunajikuta tumefail. Bwana Yesu apewe sifa. Ambia mwenzako, kuanzia leo nimejua kupigana vita vyangu. Haleluya. Haleluya. Tunaendelea mbele. Another thing. Before you engage yourself into fight, war or any battle, you have to know and understand your battleground. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Wengi tunaingia vitani hatujafanya activation ya kutoa ile vita katika ulimwengu wa kawaida, from this flesh to spiritual world. Bwana Yesu apewe sifa. Na hapo tunajikuta tunashindwa. Umekutana na mambo labda ya kiuganga na uchawi, sababu mganga amekukujia physical, unataka kuenda physical. Turn to your neighbor and say, you will lose that battle. Mwambie utapoteza vita hivyo. Unless you turn that battle or you activate it into spiritual world, ndio uweze kushinda. Bwana Yesu apewe sifa. Wengi tunaenda vitani lakini hatujui in which ground are we battling in. Na hapo ndipo tunajikuta tumepigwa, tunajikuta tumeangushwa, tunajikuta tumeangamishwa. Tatizo ambalo lilikuwa dogo, hapo tunakuta mambo yamekuwa makubwa zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Know your battleground. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo lingine ambalo nataka kuongezea hapa, opposition hiyo nimeweza kuongezea, utapata from verse number 32. Even Saul's, even David's brothers, they 33, the same chapter in verse number 33, they turned against David. Wakasema, wewe kijana, nani amekuleta hapa? Kuna watu hawajui value yako, you can save the entire family. Wamekuchukulia katika hali ya mazoeo. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuombea siku ya leo, Mungu akupe historia ambayo itabadilisha maisha ya kwenu. Unajua, once wewe umebadilika, uko kwingine kutabadilika tu automatic. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Praise Jesus. Are you ready to fight, church? But before you engage yourself into any fight, you must activate that battle into spiritual realm. Bwana Yesu apewe sifa. Ili uweze kushinda. Maandiko yanasema katika kitabu cha Wakorintho, Bwana Yesu apewe sifa, ya kwamba Mungu anatupa nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Because God's grace is sufficient into our lives, ataweza kutupa nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo utapata from the book of 2 Corinthians chapter number 12 and verse number 9, ya kwamba Mungu anatupa nguvu licha ya kuwa ya udhaifu wetu, Mungu anatupa nguvu ya kushinda. Bwana Yesu apewe sifa. Mtume Paulo alifika mahali akasema, kama through my weakness ndio Mungu ananipa nguvu. Unaposoma that 2 Corinthians 12 and verse number 9, akasema afadhali niendelee kuwa weak inside Christ ili nipate nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Do you want to fight? Do you want to win your battles? Make sure you activate your battles into spiritual realm from physical, na utaweza kushinda. Maandiko yanasema from the book of Ephesians chapter number 6 and verse number 12, we wrestle not. Bwana Yesu apewe sifa. We wrestle not against blood and flesh, but against principalities, against dark rulers, against dark powers of this world and their spiritual wickedness. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yanasema hivyo, nisome huo mstari. Ephesians 6:12. Thank you, Lord Jesus. Lord, we thank you.
We thank you, Lord Jesus. Ephesians 6:12. Amen. Kama umefika.
Ephesians 6:12 inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Ehe. Kwa maana kushindana kwetu sisi, haijasema mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Bwana Yesu apewe sifa. Ina maana lazima ukuwe tayari kwa ajili ya vita kama unataka kuwa mtu mkuu. Haleluya. Na tunaambiwa kuna mambo ambayo lazima tushindane nayo. Kuna ufalme wa giza. Wakati mwingine unapojaribu kusonga mbele, kuna anga ambayo inakuzuilia. Kuna anga ambayo inashikilia mambo yako. Lazima ukuwe tayari kupigana nayo. Haleluya. Na utapigana nayo mpendwa kwa nguvu za kawaida. Hautapigana nayo kwa sababu una maso. Hautapigana nazo kwa sababu umeinua vyuma. Hautapigana nazo kwa sababu una six pack. Haleluya. Maandiko yamesema kushindana kwetu sisi si juu ya kushindana kwetu si juu ya nini?
Ya damu na nyama.
Turudie hapo. Kushindana kwetu si juu ya damu na nini?
Na nyama.
Sasa nataka uiweke personal. Kushindana kwangu mimi si juu ya nini? Baba, huku watu wanaogopa vita. Hiyo sauti si ya mtu wa vita. Haleluya. Kushindana kwangu mimi si juu ya nini?
Damu na nyama.
Sasa naona tumeanza kuamuka. Kushindana kwangu si juu ya nini?
Ya damu na nyama.
Ukitaka kuwa mtu mkubwa, ukitaka kuwa mtu maarufu, lazima uamuke. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna vita ambavyo vinapiganwa katika magoti. Kuna vita ambavyo vinapiganwa katika ukimya. Kuna vita ambavyo vinapiganwa kwa kuombewa na kanisa. Kuna vita vingine ambavyo vinapiganwa wakati ambapo unaitisha backup ya walio na nguvu juu yako. Haleluya.
Amen.
Unaenda vitani kupigana, kujionyesha maarufu wako bila kuitisha backup yote. Unajikuta shetani amekukalia huko, amekunyonga sawa sawa. Wakati umenyongwa ndio unataka kuja kwa madhabahu. Sasa hapo uombewe, ufanyiwe deliverance. Bwana Yesu apewe sifa. Kuombewa na kufanyiwa deliverance, mpendwa, si mbaya. Haleluya. Lakini kabla ujaribu, itisha backup nyuma. Haleluya.
Amen.
Sometimes there's people kati yetu tunasafiri kwenda ushago kwetu. Ninajua we are not born from this town. Haleluya. Wengi wetu hatujazaliwa hapa. Wewe unajua mambo ya huko kwenu ni mazito. Unaamuka sababu uko na fare, unaenda tu fua. Unaenda unakutana nayo. Unaanza, oh, apostle nilifika huku. Ni sawa ulifika, then nilifika huku na vile nilikuwa natarajia, naona hata mguu wangu umevura. Kabla uende katika safari, itisha vita vya nyuma. Ambia Baba, ninaondoka, ninaelekea, ninaomba unikumbuke kwa maombi. Haleluya. Sometimes celebration inaweza kuwa too much, usahau hata kujiombea kule mahali ambapo umeenda. Unaweza kutana with so much celebration. Wale ambao umekutana na wao kutoka January mpaka December ni muda mrefu umepita. Hiyo mambo ya kukubaliana, kuwagiana nini nini, sio watu wanaokupenda kule ambako umetoka wako sawa na wewe. Na sio watu wote wanaocheka na wewe wanafurahia mafanikio yako. Mji wa Kitale umekuja umekukubali. Wakati unaenda kule unaanza kuambia vile umeinuka, hawatafurahia. Ambia mwenzako hawatafurahia.
Tafurahia.
So lazima uamuke uweze kupigana. Another more thing, before you engage yourself into even spiritual battle, know the assignment. Hapa sasa ndio huwa tuna fail. Know the assignment and who has sent you in that mission. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna mtu yeyote ama bondia yeyote ataondoka tu na kuenda kupigana vita pasipo kutumwa ama pasipo kuwa assigned katika vita hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Katika wizara ya kijeshi, wakati umeondoka, hata kama mtu, kama bosi wako ama your commander Ama your major amekutuma katika vita. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi sijawahi kuwa mwanajeshi, but I know this. Sijawahi kuwa askari, but I know this. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati umetumwa in any mission, kisha kabla ufike in that mission, hata kama yule bosi wako alikutuma, then upate call akwambie about the mission you have to do so. Is it true? Acha niulize huku basi. Mam, ni ukweli? Simu niruhusu tu nimpe microphone ajibu. Ni ukweli?
Ni ukweli.
Bwana Yesu apewe sifa. Can you imagine wewe umekuwa recruit kwa muda, umequalify, umeenda vita, lakini unapata tu simu tu ambayo hii watu wanaidharau, unaambiwa about the mission. Hauambiwi rudi, unaambiwa tu just about the mission na unarudi. Unapoenda vitani, ni nani amekutuma? Unapoenda kupigana, ni nani amekutuma mpendwa? Baada ya ujumbe huu ninataka kukuombea na kukuambia kwamba hautakuwa mshindwa kwa sababu umeshajielewa wewe ni nani na unaelekea wapi. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa 45, 46 na 47. Nisome 45. 45. The same chapter of our topic. Aha. Wakati unafika mahali pale, sema tu amen. 1 Samuel chapter 17 verse 45 and 6. Umekuwa mwema kwangu, nashindwa kueleza. He Baba, he Baba.
Soma 1 Samuel 17:45 nasema, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijua mimi na upanga.
Amen.
Wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku ya leo Bwana atakuwa mkononi mwangu, nami nitakupiga, nitakuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi wa Filisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli.
Tulia tu hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Daudi, mstari huu unaelezea kwamba Daudi alikuwa anajielewa ni vita gani ako ndani yake, ama ni vita vipi ambavyo ameenda kupigana. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati ambapo Daudi alielewa the assignment, mfalme huyu Mfilisti akawa amemkujia. Maandiko yanasema ya kwamba Mfilisti akawa amemkujia Daudi kwa mfumo, amemkujia kwa ngao kwa ajili ya kumwangamiza na pia kwa ajili ya upanga. Maandiko yanasema ya kwamba Daudi akasema, wewe umeweza kunikujia kwa hivi vitu vyote, wewe umeweza kunikujia kwa panga kwa ajili ya kuangamiza maisha yangu. Lakini Daudi, maandiko yanasema ya kwamba mpendwa, akaweza kumrudishia na kumwambia, licha ya kuwa umenikujia kwa vitu hivi vya kimwili, mimi ninakukujia kwa neno moja, kwa jina kuu la Bwana wa majeshi, ambaye yuko tayari siku ya leo kukomboa taifa la Israeli, ambaye yuko tayari siku ya leo kukomboa watoto wake katika mateso ambao nyinyi Wafilisti mmewaeka kwa muda mrefu, yanatosha. Daudi akawa amerudi kujielewa katika ulimwengu wa kiroho, akasema ya kwamba there are some people who trust in chariots and horses, but as for me David, I will trust in the name of the Lord. But as for me David, I will trust in my God. But as for me David, I will trust in the name of the Lord who gives victory in Jesus' mighty name. Kuna watu ambao wamekuwa wanategemea nguvu za kimwili kwa ajili ya kukuangamiza wewe. Kuna watu ambao wamekuwa wanategemea mambo ya ushirikina kwa ajili ya kufanya mambo yako yakuwe magumu, lakini siku hii ninakutangazia katika Madhabahu haya ya Abundant Deliverance Ministry ya kwamba hautawaendea kwa nguvu za nyama na damu. Vita vyako utavipigana kiroho, kwa sababu Bwana wa majeshi anaenda kukupa ushindi katika jina la Yesu Kristo. Sijui kama ninaongea na mtu mahali hapa, sijui kama ninahubiri na mtu mahali hapa.
Hallelujah.
Huenda kuna vita ulikuwa umepigana for long, umefika mwisho.
Yes. Yes.
Huenda kuna vita ulikuwa umepigana kwa muda, umekata tamaa kwa sababu ulikuwa naenda kwa nyama na damu.
Amen. Yes.
Siku hii ya leo ninakutangazia mpendwa, vita vya kiroho vina ushindi wake.
Amen. Yes. Jina la Yesu.
Vita vya kiroho vina nguvu yake.
Yes. Amen.
Vita vya kiroho kuna ushindi maradufu.
Yes.
Wengi walimdharau Daudi, lakini hawakujua ameactivate vita vyake katika ulimwengu wa kiroho.
Hallelujah. Yes. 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 Jesus.
Daudi akamwambia Mfilisti, ewe Goliathi ambaye umekuja kuniangamiza, umekuja na kisu, umekuja na ngao, lakini mimi ninakujia kwa neno la Bwana wa majeshi, neno la Bwana wa majeshi, neno la Bwana aliye hai, neno la Bwana anaponya magonjwa yote.
Yes. Yes. Amen. Yes. Amen. Amen. Yes. Amen. Yes. Jesus.
Haijalishi mpendwa, madaktari wamekuambia nini, kuna neno la Bwana linaloponya magonjwa yote.
Yes. Hallelujah. Amen. Jesus.
Kuna neno la Bwana linaloponya kansa.
Amina. Amen.
Kuna neno la Bwana linaloponya HIV.
Yes.
Kuna neno la Bwana linaloponya diabetes.
Amen. Amen.
Kuna neno la Bwana linaloponya pressure katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Daudi akasema, leo ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi.
Amen. Yes. Amen.
Leo ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi.
Yes. Amen.
My God, unaposoma Zaburi 20 mstari wa 7, maandiko yanasema ya kwamba many people trust in horses and chariots, but as for me, I will trust in God.
Yes. Yes.
But as for me, I will trust in my Maker. But as for me, I will trust in the Lord my God, the same Father, the God who is yesterday, who is today, who is forevermore.
Hallelujah. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Yes. Yes. Hallelujah.
The Lord who changes not.
Amen. Yes.
People might change, situation might change, but Jehovah God, He never changes.
Yes. Amen. Amen. Hallelujah.
Jehovah Father, He never changes. And if God cannot change, your situation might change.
Amen. Yes.
If God cannot change, your situation might turn around.
Yes.
In Jesus' mighty name.
Amen. Amen.
Ninakuambia ya kwamba ni lazima ushinde, for we wrestle not.
Yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ninapenda huu mstari sana. We wrestle not. Then inaweka kikomo ka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yani before you fight, before you wrestle, ambia mwenzako, vita vyangu ni vya Bwana wa majeshi.
Amen.
Vita vyangu ni vya Bwana wa majeshi.
Hallelujah.
Sema vita vyangu ni vya Bwana wa majeshi.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Ninapomalizia, kuna watu ambao katika maisha nimewa group mara tatu. Three kinds of men or three kinds of people. There are some people who want to enjoy, rest, then fight. Hiyo ni group ya kwanza. They want to enjoy, rest, then fight. Geuka umwambie mwenzako, that is a losing battle.
It's a losing battle.
Na wengine wanasema, ai, siwezi enjoy kwanza. Wacha kwanza ni rest, ni enjoy, ndio ni fight. Ambia mwenzako haiwezi.
Haiwezi.
Na kuna wengine ambao wanataka kuinuka, wanaambia Mungu, no matter the situation, I must fight.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
This is now the third category of men. They are ready to fight. Then they enjoy. After enjoying the victory from their fight, then God comes in and gives them rest.
Amen.
Uliza mwenzako, where are you? Nilijua hiyo itakosa jibu kati yao watu watatu. Mi niende kupigana na sijakula.
Haleluya. Si vita ambavyo tunapigana vyote vya kushinda ni vya damu na nyama. Bwana Yesu apewe sifa. Are you ready to fight? Bwana Yesu apewe sifa. The man who discovered the force of gravity alikuwa anaitwa nani? Thank you. Hebu tujipigie makofi. Kupata kanisa ambalo liko na wasomi na kuambia it is not easy. Oh. Hayo makofi hayatoshi. Wacha wivu hata kwako wewe mwenyewe. Sijasema pigia mwenzako makofi, jipigie makofi. Hallelujah. Sir Isaac Newton alidiscover the force of gravity miaka ya nyuma kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wakati alidiscover bado ilimchukua muda. It means that he fight. Hallelujah. For you to be a great person, you have to fight. Our spiritual father ndio afike mahali ambapo leo hii amefika. Mimi na wewe tunakalia viti hivi. Amefight. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuna wakati alikuwa anashare. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu tukiongea na wewe, iwe ni story, iwe ni jokes of 10 words, I'll have to come out with a word. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wakati alituambia kuna mambo mengine yeye hufanya, lakini unaposhirikiana na yeye anakuhusisha kwa vita vyake. Hiyo ni wachache tu wataelewa. Ambia mwenzako hiyo ni wachache wataelewa. Bwana Yesu apewe sifa. So kama hutaki kuhusishwa kwa vita vyake, usihusishwe na kile ambacho anakuhusisha ama kile ambacho anakuambia. Bwana Yesu apewe sifa. But because we are ready to fight, hapo tunaenda tunasonga kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati ambapo Sir Newton alidiscover the force of gravity, plane wakati ambapo inatoka huwa inakuwa na more than 2 engines. Kuna zile hata ziko na 4, I think others 5. These planes ambazo tunaona ndege, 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 aeroplane, aeroplane, aeroplane. Ambia mwenzako aeroplane. Hizi engine zote si eti kwa sababu ya kuiendesha huko juu. No. Bwana Yesu apewe sifa. It is because before it picks the start ama hiyo flight ianze kuenda, Bwana Yesu asifiwe, it has to fight the force of gravity. Bwana Yesu apewe sifa. Are you ready to fight the force of gravity? Are you ready? Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndege vile inapiga pu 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 ndio iende. Na no wonder wakati inapata accident kule juu, ama inaishiwa na mafuta, ama ina lose control. Bwana Yesu apewe sifa. Ama inakutana kule na mawimbi mazito. Hallelujah. No matter the engine sababu imefail, the force of gravity inairudisha hapa. Hallelujah. Ninakutangazia kwamba vita ambavyo unapigana kwa sababu umejigundua na unajua Mungu wako ni nani, hautaweza kurudi chini katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Daudi akasema ya kwamba there are some people they trust in horses and chariots, but I, what a word, I trust in the name of the Lord. Wakati ambapo vita vimekuwa vizito, just call the name of the Lord. Wakati ambapo vita hauviwezi, just call the name of the Lord. Na wakati ambapo Daudi anasema umenikujia kwa vyote, lakini mimi ninakukujia tu kwa neno moja. Haleluya. Jina kuu la Bwana wa mabwana.